Katika dunia hii Mungu ameweza kutupatia masaa 24 kila mmoja, lakini pia ametupatia dakika 1440. Hajatuacha hivi hivi, katupa sekunde 86,400. Swali la kujiuliza mimi na wewe ni kwamba tunatumiaje masaa haya, dakika hizi, lakini pia na sekunde ambazo tumeweza kupatiwa. Inabidi leo hii uweze kujiuliza kwamba masaa yako 24 unayatumiaje? Dakika zako 1440 unazitumiaje? Lakini pia sekunde zako 86,400 unazitumiaje? Kwa sababu leo hii watu wengi sana wanashindwa kufika katika yale malengo ambayo wameweza kujiwekea kwa sababu ya kuweza kutumia muda wao vibaya. Na ndio maana kuna msemo mmoja ambao unapenda kutumiwa na watu wengi sana, unasema kwamba use the time before the time time you. Lakini pia kuna msemo mwingine ambao unasema kwamba today decision is tomorrow reality. Kwamba maamuzi yako ya leo ndiyo kesho yako. Sasa wewe muda wako unautumiaje? Na ndio maana siku ya leo mimi nataka niweze kufungua, niweze kueleza ni vitu gani ambavyo vinapotezea watu wengi sana muda, au tunasema kwamba vile vitu ambavyo vinapoteza muda kwa watu wengi, au mambo ambayo yanapotezea watu wengi sana muda, na mwisho wa siku ni kwamba wanajikuta hawajatimiza malengo ambayo wameweza kujipangia. Inawezekana ni toka mwaka ulivyoanza mpaka mwaka unapoishia kwamba kuna vitu ambavyo mtu anavifanya na mwisho wa siku vinamsababisha anashindwa kuweza kutimiza malengo aliyokuwa nayo. Vitu hivyo ni vitu gani? Haujui kwamba vinakupotezea muda wako ambao unataka kuutumia katika kufanya mambo ya msingi katika maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinapotezea watu wengi muda ni kulalamika. Watu wengi sasa tumekuwa na tabia ya kulalamika katika vitu ambavyo hata hatupaswi kuweza kulalamika. Umefanya kitu fulani umeshindwa, unalalamika. Umejaribu kitu fulani umeshindwa, umelalamika. Umeanza biashara, umeshindwa kwa sehemu fulani, unaanza kulalamika. Na ulalamikaji ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi sana washindwe kufanya vitu vyao kwa usahihi. Kwa sababu unavyozidi kulalamika ndivyo unavyozidi kuzalisha vitu ambavyo vitakufanya uone kitu ambacho unakifanya sio sahihi. Ndivyo ambavyo unavyozidi kujipunguzia nguvu ya kuweza kufanya kitu chako kwa usahihi pia. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili pia ambacho kinafanya watu wengi sana wazidi kupoteza muda ni kujilinganisha na watu wengine. Ni kwamba asilimia kubwa sana ya watu wengi sana sasa hivi hatuishi maisha yetu. Ukiangalia katika staili za kuishi, kila mmoja anaiga mtu mwingine, kwamba sasa ubora wetu tumeona kwamba hauna maana yote, inabidi tuanze kuiga watu wengine. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tujiulize ni kwamba je, tunapata wapi muda wa kuweza kujiishi sisi wenyewe? Kwa sababu kama kila mmoja ameweza kuumbwa na kusudi lake la kuwa hapa duniani, ina maana wewe unapoamua kuanza kuishi maisha ya mtu mwingine, ina maana unaenda nje na kusudi ambalo ungeamua kuweza kulifanyia kazi, ungepata matokeo makubwa katika maisha yako. Ina maana unapoteza muda kuweza kuishi maisha ya mtu mwingine badala ya kutumia ule muda kuweza kuanza kujiishi maisha yako. Watu wengi hatuna muda wa kuweza kujitafuta. Yaani hatuna muda wa kuweza kujitambua sisi ni nani na tuanze kufanyia kazi. Na ndio maana tunapoteza muda sana, kwa sababu tunaanza kuiga watu wengine jinsi wanavyoishi, tunaiga watu wengine kwa jinsi staili zao za maisha jinsi zinavyokuwa, na tunakosa kuweza kuishi maisha yetu. Kitu cha tatu pia ambacho kinapotezea watu wengi sana muda katika maisha yao, taka kuridhisha watu wengine kwa vitu ambavyo tunavifanya. Nikwambie kitu moja kwamba duniani hapa hakuna mtu ambaye unaweza kumridhisha akasema kwamba nimeridhika na kitu ambacho umekifanya, au nimeridhika na kitu ambacho nimekuomba uweze kukifanya. Watu wengi sana wanaweza kuridhika na kitu ambacho unakifanya pindi wanapoona kwamba wewe mwenyewe unaridhika na kitu ambacho unakifanya. Na ndio maana kuna msemo mmoja ambao huwa napenda sana kutumia, huwa nasema kwamba ukitaka watu wengine waweze kupenda kitu ambacho unakifanya, anza ukipenda kitu ambacho unakifanya bila kujali wengine ukipenda kitu ambacho unakifanya. Kwamba wewe fanya kitu ambacho unakifanya, lakini usiangalie watu wengine wanakipenda au hawakipendi. Na mwisho wa siku utajikuta kwamba wale watu ambao unaona kwamba hawatakipenda kitu ambacho uko unakipenda, wataanza kupenda kitu ambacho unakipenda. Kwa usitumie muda wako mwingi sana kutaka uridhishe watu kwa kitu ambacho unakifanya. Wewe fanya kitu chako na imani utatumia muda wako kwa usahihi kabisa kupata matokeo ambayo unahitaji katika maisha. Lakini ukitaka kuridhisha watu wengi utapoteza muda na mwisho wa siku utakuta kwamba unapata matokeo ambayo sio sahihi katika maisha yako. Nne pia ambacho kinapotezea watu wengi muda sana ni katika kuwaza katika kuthubutu, kwa ni kwamba mtu anawaza katika upande hasi pale anapotaka kuweza kuthubutu. Unakuta kwamba kuna fursa imejitokeza, kuna biashara ambayo imejitokeza, au kuna kitu fulani ambacho anataka kufanya maamuzi kwa haraka katika maisha yake, kwamba mtu anaanza kuwaza kile kitu katika upande hasi. Kama ni biashara, anaanza kuwaza kama kupata hasara, Anaanza kuwaza kama kufilisika na vitu kama hivi, kitu ambacho unakuta kwamba kinampotezea mtu muda kuweza kuthubutu katika vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yake. Kwa hiyo katika jambo lote ile ambalo unakuta kwamba linakuja katika maisha yako, jambo lote lile muhimu ambalo unaliona katika maisha yako linakuja, ni kwamba hakikisha unaliwazia katika upande chanya kusudi uweze kupata muda mzuri uweze kufanya ile jambo kwa usahihi kabisa. Kwamba unapoliwazia jambo fulani katika upande ambao ni chanya, ina maana hata mwenyewe unajua katika nafasi ya kuweza kuthubutu kwa muda sahihi na kutumia muda wako kuweza kupata matokeo ambayo unahitaji katika maisha yako. Kitu kingine cha tano ambacho kinapotezea watu wengi sana muda ni kuzungukwa na watu ambao ni hasi katika maisha yao. Na hii ni kitu ambacho watu wengi pia tunakumbana nacho, kwa sababu unakuta watu ambao wanatuzunguka wanatufanya tutumie muda wetu jinsi ambavyo hatuhitaji katika maisha yetu. Unakuta kwamba unazungukwa na marafiki ambao wenyewe hawajali kuhusu matumizi ya muda wao, marafiki ambao hawajali kuhusu kuinvest muda wao katika kujijenga katika maisha yao. Na mwisho wa siku unajikuta kwamba unaona unaingia katika dimbwi la kutumia muda wao katika upande ambao sio sahihi na upande ambao unakuta kwamba unakuangamiza katika maisha yako. Kwa lazima uweze kuzingatia kwamba katika maisha yako unazungukwa na watu ambao ni chanya, watu ambao wanakupa changamoto ya kuweza kusonga mbele katika maisha yako, sio watu ambao watakufanya urudi nyuma katika maisha yako au urudi nyuma katika kutimiza malengo uliokuwa nayo. Kwa hiyo zingatia ili kwamba watu ambao wanakuzunguka hakikisha ni kwamba wanakuwa ni watu ambao ni chanya katika maisha yako. Kitu cha sita na cha mwisho ambacho inawezekana wengi wasikipende sana, kitu ambacho kinaweza kinapotezea sana sisi muda katika maisha yetu ni kuangalia sana TV kwa muda mrefu, lakini pia kuwa na matumizi mabovu ya simu. Narudia kitu kama hicho kwamba kuwa na matumizi mabovu na TV yako, kuwa na matumizi mabovu na simu yako. Hili jengo ambalo linakumba watu wengi sana. Na mimi naweza kusema inakuwa ni kama addiction kwa watu wengi sana, kwa sababu unakuta wanapoteza muda mwingi sana katika kuangalia TV katika vipindi ambavyo havina umuhimu, wanatumia simu zao katika kufuatilia vitu ambavyo pia havina umuhimu katika maisha yao. Na mwisho wa siku unakuta kwamba muda ambao wanapaswa kuweza kutumia katika vitu vya maendeleo katika maisha yao wanavipoteza katika vitu ambavyo sio vya msingi katika simu zao na katika TV. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unapokuwa na simu uwe na sababu ya kwa sababu gani unatumia simu yako. Lakini pia unapowasha TV ni lazima ujue ni kwa sababu gani unawasha TV. Kwa sababu muda mwingi sana sasa hivi vijana wengi sana tunapoteza muda katika TV, tunapoteza muda katika simu tulizokuwa nazo. Ni kwamba unakuta simu zinakuwa ni expensive zaidi hata akili zetu kuwa expensive katika kimaarifa na hata katika kutusaidia katika mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu. TV zinakuwa ni expensive, tunazi update muda mwingine, lakini mwisho wa siku tunashindwa ku update maisha yetu, tunashindwa ku update akili zetu. Simu tunanunua ambazo ni expensive, lakini na tuna muda wetu tuna update kila siku kununua vitu ambavyo ni vipya katika teknolojia, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba akili zetu zinakuwa ni outdated. Sasa inabidi tuweze kuzingatia vitu kama hivi kusudi mwisho wa siku tuweze kutumia muda wetu kwa usahihi, lakini pia tuweze kufanya vitu vya msingi katika maisha yetu. Kufikia hapa kwa siku ya leo, katika vitu hivi ambavyo nimeweza kushirikisha, na imani kuna mambo ambayo tumejifunza. Na mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.